Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mickey Mastory TV. Nipende kukushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yangu na kushukuru sana, na wewe ambaye bado hujasubscribe, bado hujachelewa, bonyeza neno subscribe hapo chini kwenye hii video na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kufurahia kupata habari zetu na uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Imepita siku moja baada ya aliyekuwa afisa habari wa Young Africa Alikamwe kutangaza kujiuzuru kwenye nafasi yake hiyo meneja wa afisa habari kwa afisa habari wa Yanga. Hii imetokea baada ya kutoa sababu zake mbalimbali za kimsingi zilizomfanya kupeleka barua ya kujiuzulu na kwa nafasi hiyo na kupisha wengine walioendelea na nafasi yake. Lakini sasa baada ya taarifa hizo kujiuzulu, leo kwenye mkutano wao walioitisha timu ya Yanga na walofanya na waandishi wa habari, injinia pamoja na makamu wake Rais Arafati wamepambana na kumrejesha kazini Alikamwe na kurudi kwenye kitengo chake kama ilivyo awali na kumuongeza mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga kama meneja wa afisa habari na mawasiliano. Alikamwe alitoa sababu zake za kimsingi zilizopelekea kujiuzulu na alipisha ili mambo yaende sawa. Yeye alitoa sababu zake kwa nini alijiuzulu. Ukitembelea hata katika Instagram yake aliposti katika ukurasa wake pale aliandika sababu yake ya kujiuzulu. Tukumbuke Alikamwe alianza kazi yake Septemba 5, 2022 ambapo hata miaka yake ya kutumikia klabu ya Yanga alikuwa hajamaliza. Habari njema ni kwamba leo kwenye mkutano wa Yanga na waandishi wa habari, Engineer Hersi pamoja na makamu wake wa rais Arafat Haji wamepambana na kumrudisha meneja huyo na afisa habari Alikamwe ili kuendelea kuitumikia na kuihudumia Yanga. Kwa hiyo wananchi ni waondoe hofu, Alikamwe bado yuko naye, mpo naye na ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa miaka 2 zaidi na miaka 2 ijayo. Na msemaji mwenzake Haji Sunday Manara pia amepewa nafasi yake katika klabu hiyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Mickey Mastory TV, mimi nipende kukushukuru kwa muda wako na uendelee kusonga nasi katika channel yetu, endelee kufuatilia habari zetu ili usipitwe na mambo na burudani za michezo zinazotokea hapa nchini na nje. Kama tunavyojua, Yanga wanatarajia kurudi nchini kwa ajili ya kujiandaa na wiki ya kilele cha mwananchi, na tutakuletea matukio yote yatakayotokea katika wiki ya na kilele cha mwananchi na siku ya mwananchi. Kama hujasubscribe YouTube channel yangu bado hujachelewa, ndugu mtazamaji. Kuwa nami, ni mimi presenter wako Mickey Mastory. Shout out kwako.